Bwana Kizinga, mambo vipi?
Bana poa.
Captain wa makombe ama
Kapteni wa makombe, kapteni wa mashabiki wenye furaha duniani.
shabiki wenye furaha? Kwani wale wa jana wakuwa na furaha?
Duniani sisi. Wale nimewatupa. Nimewatupa yeye. Kwanza walichukua hela yangu ya tiketi, lakini nimewasamehe. Nimewasamehe.
Vipi kuhusu kombe la Kisugu? Umeungana naye kwenda kulibeba?
Naungana naye. Kisugu mimi namsimamia vyema. Hii tunabeba, wamebeba. Kisugu taarifa nilizonazo, lile kombe kalitengeneza kwa shilingi 7,000. Kombe safi sana. Hii tunabeba. Na sisi tunawasupport katika kubeba. Vyovyote vinavyostahili kubebwa wabebe.
Vyovyote?
Vinavyostahili kubebwa wabebwe, isipokuwa kombe la NBC, kombe la shirikisho, kombe la CRDB Federation. Ni ngumu sana kubeba. Ni vitu vizito hivyo. Vinahitaji watu wenye tunasema heavyweight.
Heavyweight.
Watu wenye uzito wa kutosha.
Uzito wa juu. Bwana Kizinga, jana refali kwa upande wa wekundu wa Msimbazi wanadai kwamba amewanyonga kama alivyowanyonga nyinyi kule South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Refari wa mchezo wa jana amechezesha haki na salama. Kwanza amewapendelea Simba.
Wapendelea tena?
Ndio amewabeba Simba. Refari wa mchezo wa jana, nenda kafanye review. Imepigwa ndosi moja ya maana. Imepigwa hapa kwenye mwamba hapa. Pin pin Kamara kautolea mpira ndani ule. Lile kwa goli.
Ah, Kizinga.
Yule refari ana tatizo la kuwa anawabeba watu. Angalia mpira aliopiga Stephane Aziz Ki South Africa. Refari alikuwa ni yeye. Mpira umedundia ndani, si ndio? Lile lilikuwa goli halali lile. Akatunyima. Lakini jana Mwarabu anapata goli kabisa la wazi. Kamara anautolea ndani, pop. Refari anakataa, anawabeba Simba.
Sio kwa kuwa hatuna goal line technology ndo maana imeshindwa kufahamika dhahiri.
Kwenye marudio anaonekana kabisa ule mpira umeingia ndani. Kwa hiyo jana Simba amebebwa.
Simba kabebwa kivipi?
Bebwa. Goli lilikuwa limeingia ndani lile pale.
Wanalia na red card wenzio.
Red card, hao wanaosema kwamba red card ni watu ambao hawana uelewa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Refari wa mchezo wa jana before kwanza amemwita Yusuf Kagoma, akamueleza, akampa onyo kali, nipo kazini. Akampa kadi ya njano baada ya kufanya kosa la pili. La kwanza alimpa onyo, akampa kadi. Kosa la pili, refari anatoa red card, anampa Kagoma, anamuonyesha kwa makosa aliyofanya. Nataka niwaambie kitu kimoja. Wewe usiyemjua yule refari, yule refari ni rafiki sana kwenye eneo la kadi. Anachezesha mechi nyingine ya kimataifa. Alikuwa National Ahly kama na Mamelodi Sundowns kama sikukosea. Alitoa takriban kadi 7. Ni refari ambaye akikwambia jambo, acha ugomvi, acha. Ukirudia anakulima. Marefari wa kibongo wanawalea vibaya wachezaji. Leo hii watu wanaolalamika refari wa jana ni wale ambao wamezoea kulelewa kama mayai katika ligi yetu hii. Makosa kama yale pale yote matatu ya Yusuf Kagoma. Kefa Kayombo pale hatoi kadi hata moja. Hatoi. Hawa ndio wanalea matatizo hawa. Refari wa jana anawafundisha marefari wa kibongo. Nendeni mkachezeshe mchezaji akifanya makosa mpeni kadi.
Huenda standard ya marefali wa ligi yetu ya ndani na michezo ya kimataifa ndio inapelekea vilabu vyetu vikifika huko vinakuwa na lawama kama hizo.
Ndio. Refari wa jana kutoka si wapi wapi yule refari yule, si Muhindi si Mwarabu sielewi. Yule refari wa jana anawafundisha kitu marefari wa kibongo. Chezesha haki. Mchezaji anapofanya kosa la kwanza muonye, akirudia basi huyo mjeuri. Yusuf Kagoma ni mchezaji miongoni mwa wachezaji viungo ambao ni wazuri, lakini ni viungo ambao wanacheza rafu kuliko viungo wote. Lakini hakuna refari wa hapa unamuona anampa kadi nyekundu, anampa kadi ya njano, hakuna. Hasa ameenda kukutana na waamuzi ambao wana viwango vya FIFA, wana viwango vya kafu. Anakwenda kumwadhibu, wewe unalalamika, unalalamika nini? Na wakati refari alikuwa upande wako. Alafu mbaya zaidi unakwenda mpaka kwenye vyumba vya waamuzi. Unaenda kufanya nini? Wanatafuta kufungiwa hawa. Wanatafuta balaa.
Wanadai kuwa mwamuzi alikuwa akizungumza na viongozi wa wapinzani wao.
Kwa hiyo unataka mwamuzi anapokuja asizungumze na mtu yoyote? Angalia kazi ya mwamuzi ndani ya uwanja.
Wanahisi kuna lambilambi.
Sio kweli, ndio michezo yao hiyo walioizoea. Mwamuzi anapokuja unataka aje kama bubu asizungumze? Na hili ndio tatizo lililopo kwa watu wote, hasa wa Simba. Wanapomuona Engineer Hersi anazungumza na baadhi ya wachezaji wa ligi kuu, roho zinawauma, wanaanza kuingiza upangaji wa matokeo. Engineer Hersi mtu wa watu.
Engineer Hersi anataka kuzungumza na vijana wenzake. Engineer Hersi ni mtu ambaye anakubalika na kila mtu. Engineer Hersi aliwahi kumsifia mchezaji bwana mdogo wa Simba yule nani? Nani yule Edwin Balua. Akasema moja kati ya vijana wazuri tulionao katika nchi yetu ni pamoja na Edwin Balua. Kwa nini? Kwa sababu muda wote anakaa na vijana wengi wa Kitanzania anazungumza nao. Ni rafiki sana wa wachezaji wote. Wewe unakuja kuingiza mambo yako ya Usimba na Uyanga kwamba engineer hivi. Hilo ni tatizo. Kwa hiyo wanatakiwa wa focus katika kucheza mpira. Waachane na focus ya vitu ambavyo sio. Umejipangaje? Una timu ya kucheza na wale? Quality yako ikoje?
Ukiwa kama mwanamichezo Captain Kizinga, tukio lililotokea la Musa Kamara pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, tukio lile la kupa picha gani?
Dharau.
Dharau za nani?
Dharau za Pinpin Kamara. Kamara anatakiwa kuheshimu viongozi wake wa ndani ya uwanja. Sababu Simba walikuwa na viongozi wawili. Kapteni namba 1 Shabalala, kapteni namba 2. Shida ni kujiona wewe ni mkubwa, ni mwamba, kwamba tayari umeshaanza kulewa sifa.
Spider.
Spider wamekupa jina kubwa, wamekupandisha cheo, wamekusifia sana, mwisho wa siku unavimba. We nani? Unatakiwa uheshimu viongozi wako. Hakukuwa na sababu ya yeye kwenda na mpira mpaka kwenye karibia na kibendera, alafu anataka kurudisha ndani ya eneo lake. Ni makosa matatu sana kwa golikipa. Kosa la kwanza, unapokwenda kuokoa mpira kwa kutumia miguu, kurudisha mpira kugeuzia ndani. Hilo ni kosa katika mafunzo ya magolikipa. Na wapa hapa elimu kidogo. Magolikipa ni marufuku kurudisha ndani katika mafunzo wanayopewa, wanajua. Golikipa haruhusiwi kurudisha mpira ndani kama yuko karibu na adui. Lakini ukiwa kwenye eneo uko free, unaweza ukarudisha kwa ajili ya kwenda kudaka au kuanzisha mashambulizi. Lakini kurudisha akiwa adui yuko jirani na wewe ni marufuku. Umeelewa? Ni marufuku golikipa katika eneo lake la hatari kucheza cheza, kuweka weka maudambu udambu, ni marufuku sana.
Paka paka rangi.
Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, tuwape pole, lakini wanatakiwa kuwa majasiri. Fainali hizi zina mambo mengi. Nenda kaangalie fainali aliyocheza Dar es Salaam Young Africans pale ugenini. Kombe liko pale, mimi nakwambia ukweli. Ile ilikuwa ni fainali ya moto kuliko hiyo hapo mchana kweupe. Wale Waarabu kwanza walikuwa na mbinu takriban 4. Mbinu ya kwanza, wachezaji wanapigiwa mabomu usiku. Hawa wameshindwa kulala, wanaotoa mchezoni, lakini wanatuliza akili yao, wanaingia uwanjani hivyo hivyo. Uwanja umefurika watu takriban maelfu na maelfu, achana na huo 15,000 watu. Kuna mtu mmoja alikuwa yuko jukwani anaongoza kikundi cha mashabiki. Si umenielewa? Yule ana mawasiliano na kiongozi wa benchi la ufundi pale chini. Benchi la ufundi kuna mtu ameshika radio call anampigia yule. Ayuha indhuru Dar es Salaam Young Africans yajiu hadrian yajiu fi hadha makali yajiu like nyuki. Si unanielewa?
Kiwa unamaanisha nini?
Akiwa na maana kwamba bwana angalia Dar es Salaam Young Africans wanakuja kama nyuki hawa. Fumua moshi huko. Yule bwana kutoka jukwani kule anaanza kupiga ile. Tayari watu wanaanza kuwasha ile moshi ule. Moshi unasambaa kila kona. Mpira unastopishwa. Watu wanakaa wanatulia. Timu inapata mbinu hizo za kivita. Mpira ukipoa ngoma inarudia. Watu wanacheza wanacheza, inapelekwa kwa Musonda, inapelekwa kwa nani, inarudishwa huku, inapelekwa kwa Dickson Job, inapelekwa mashambulizi yakizidi sana. Aywa! If you are like moshi, like nyuki, Dar es Salaam Young Africans yajiu fi hadha almakan. Tayari goma linalipuka tena. Umeelewa? Mbinu za kivita, mpira ulisimama takriban dakika 20, lakini ilivyofika dakika 90 full time, Yanga anaongoza 1, aggregate ubingwa wanachukua wao, ziliongezwa dakika 2. Sio, unanielewa? Ziliongezwa dakika ngapi? Zimepotea dakika karibia 20, zikaongezwa dakika 2. Lakini mechi ya jana Simba amebebwa. Zimekuja kuongezwa dakika 9. Uongo?
Kulingana na matukio yaliyotokea.
Kwa nini refari ameongeza dakika 9?
Kizinga, wewe hujaona matukio yaliyotokea? Red card ilichukua muda kidogo, lakini pia goli aliyofunga Mukwala ilikuwa ni offside, nao lilichukua muda kidogo mpaka kufanyiwa maamuzi.
Basi sisi ndo tulifanyiwa fitina zaidi. Zilitumika takriban dakika 20 zikaja kuongezwa dakika 2. Finali pale Mwali kaondoka hivi hivi. Kushinda tumeshinda sisi, Mwali kaondoka. Sio, umeelewa? Yaani tulioga afu mjini hatukwenda.
Tumalizie Kizinga na tukio ambalo lilitokea pale kwa mashabiki, baadhi ya wa Young Africans waliingia kwenye taharuki na mashabiki wa Simba baada ya kuwa wanatolewa nje. Walionekana kama wenyewe ndio wanahujumu mchezo ule. Nyie kwenu mashabiki wa Young Africans mmeichukulia kwa taswira gani?
Na hili tunataka tumwambie waziri wa michezo pamoja na naibu waziri.
Tunaomba matamko ya haraka iwezekanavyo kwa lengo la kuitafuta amani ya mpira wa nchi yetu. Mashabiki wa Simba wameagizwa na mzee Dalali kuwapiga mashabiki wa Yanga kila eneo lolote ulipo. Jana sisi mashabiki wa Yanga Makumbusho tumepigwa na tawi la wekundu wa Makumbusho hapa. Wametupiga mpaka wamevunja kamera za waandishi hapa. Kesi kwa polisi. Shabiki na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans kutoka Mwanza, leo hii ukiangalia mitandaoni picha yake inasambaa, amepigwa, amepasuliwa vibaya mno. Wote mashahidi hamjaona? Kwa sababu alikuwa anaangalia fainali, ameshangilia. Ni utani. Nashangilia mimi kuona Simba nafungwa, unanipiga. Kwa nini unipige? Mashabiki wa Yanga wamekata viingilio vyao amani pale. Walikuwa wanachukuliwa kama kuku. Wewe nyanyuka nje. Wewe nyanyuka nje. Hawana makosa wa mabaunsa. Wametumwa na dalali. Dalali anaamrisha. Msemaji wa Simba anaamrisha. Tunashukuru Mungu hakuna aliyekufa, kwa sababu waliahidi kutuua. Waende wakatutupe Mwanakoleko sijui wapi huko. Makaburi ya wapi hapo? Kisutu. Waliahidi hawa. Unashindwa kumuua, unashindwa kucheza mpira, unataka kuwaua watu. Yanga ndo anafanya nini? Yanga anahusika nini? Shabiki amekata kiingilio chake, anahusika nini na kipigo chako wewe? Wewe ni mtoto mdogo tu kwa Mwarabu, uwezo wako mdogo. Huna quality ya kumfikia Kamara, huna quality ya kufikia kiungo mwenye midevu anatakiwa na National. Una nani?
Yusuf Ali Kagoma.
Alilambwa kadi nyekundu.
Shukrani sana Captain Kizinga.
Sana sana sana.